Saa ingine hata nashindwa kukumbuka waziri fulani ni wa wizara gani.
Kazi sasa hiyo, sasa utakuwa unaanguka mtihani usipojua waziri ni nani. That is your problem. Your problem is to find out who is the minister for whatever. So let me just tell you that kazi ndio mimi niko naye.
Unanichanganya. Naam.
Nitafanya vile naelewa inapaswa kufanyika. Let me give you an example. Unajua Koigi Wamwere, kuna wakati mmoja alienda kumwona Rais Kibaki. Kamwambia, "Bwana Rais, kuna shida hapa, kuna shida hapa, hapa iko shida, hapa iko shida, hapa iko shida, ungefanya hivi, ungefanya hivi." Kibaki akanyamaza, akamsikiza. Alipomaliza akamwambia Koigi, "Hiyo maneno yote umesema, siku ukikuwa rais ufanye hivyo vile unataka. Wacha mimi nifanye vile najua. Sitaki kujibu hivyo." Nilikuwa tuna
Lakini Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, ya mwisho juu ya
Wacha tuwachane na hiyo. So Nithi, wacha tuende kwa Nithi Bridge. Huyu jamaa ameniuliza. Niliwaeleza wananchi wa Tharaka Nithi, mahali my deputy anatoka, kwamba hii Nithi Bridge tutaishughulikia. Right? Ukiuliza Kinoti wa KeRRA, ukiuliza Engineer Kung'u wa KeNHA, kama I have given them the assignment to do it and to figure out how we are going to work on that bridge, they will tell you there is two solutions to that bridge. One will cost us 5 billion shillings, and they have designed how it's going to happen. The other one is going to cost us 50 billion shillings, and they have told us to make a choice between, are we going to do one that is going to cost us 5 billion? Are we going to do another one or the other one that's going to cost us 50 billion? As to us having a plan on how that is going to be done, we have a plan. Like everything else, because of the nature of the economy and because we have not been in a position to raise resources to do just like all the other roads that were not factored in because there wasn't enough resources. Now we do have resources. We are now going to figure out as we, like last week, we paid 60 billion shillings for the contractors to go back and do what they have to do. Because now we have stabilized the economy, we've gone to the market, we've raised the resources, and we know what to do. Part of what we are going to do is to make sure that that assignment on Nithi Bridge, which by the way is a concern to me as much as a concern to you, because as you say, real people are continuing to lose lives on that bridge. So it doesn't mean that we have not, it does not mean
Shukrani Bwana Rais.
Not execution.
that we have no plan. It doesn't mean that we are not thinking about it. It doesn't mean that we have forgotten about it. I can tell you, if you speak to Kinoti of KURA, if you speak to Kung'u of KeNHA, they will tell you the plan. Or you ask, if you speak to Mbugua, the PS for roads, he will tell you we have a way of doing that bridge.
Shukrani Bwana Rais.
The Miraa issue, the Miraa issue, please. The Miraa issue, kindly.
Naarifiwa kwamba tuna wakati mfupi sana ama muda wetu unaelekea kuyoyoma, lakini kuna swali ambalo hatungekuachilia kama haujaelezea Wakenya.
Nayoyoma. Kwa sababu gani?
Kwa sababu Wakenya wanasubiri.
Okay.
Swali lenyewe linahusiana na utekaji nyara hapa nchini. Kumekuwa na visa vya aina hiyo. Umelizungumzia hilo jambo wakati uliopita, lakini bado kuna tetezi, kuna malalamishi. Swala la JB Muturi kuondolewa katika baraza la mawaziri lilitokana na malalamishi yake kwamba kijana yake aliwahi tekwa nyara. Tungependa tusikie msimamo wako na wa serikali, na pia ukimalizia Mheshimiwa.
Habari, saa ingine hata nashindwa kukumbuka waziri fulani ni wa wizara gani.
Kazi sasa hiyo, sasa utakuwa unaanguka mtihani usipojua waziri ni nani. That is your problem. Your problem is to find out who is the minister for whatever. So let me just tell you that kazi ndio mimi niko naye.
Unanichanganya. Naam.
Nitafanya vile naelewa inapaswa kufanyika. Let me give you an example. Unajua Koigi Wamwere, kuna wakati mmoja alienda kumwona Rais Kibaki.
Kamwambia Bwana Rais, kuna shida hapa, kuna shida hapa, hapa iko shida, hapa iko shida, hapa iko shida, ungefanya hivi, ungefanya hivi. Kibaki akanyamaza, akamsikiza. Alipomaliza akamwambia Koigi, hiyo maneno yote umesema, siku ukikuwa rais ufanye hivyo vile unataka. Wacha mimi nifanye vile najua. Sitaki kujibu hivyo. Nilikuwa tuna
Lakini Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, ya mwisho juu ya
wacha tuachane na hiyo. So Nithi, wacha tuende kwa Nithi Bridge. Huyu jamaa ameniuliza. Niliwaeleza wananchi wa Tharaka Nithi mahali my deputy anatoka kwamba hii Nithi Bridge tutaishughulikia. Right? Ukiuliza Kinoti wa KeRRA, ukiuliza Engineer Kungu wa KeNHA, kama I have given them the assignment to do it and to figure out how we are going to work on that bridge, they will tell you there is two solutions to that bridge. One will cost us 5 billion shillings, and they have designed how it's going to happen. The other one is going to cost us 50 billion shillings, and they have told us to make a choice between, are we going to do one that is going to cost us 5 billion? Are we going to do another one or the other one that's going to cost us 50 billion? As to us having a plan on how that is going to be done, we have a plan. Like everything else, because of the nature of the economy and because we have not been in a position to raise resources to do just like all the other roads that were not factored in because there wasn't enough resources. Now we do have resources. We are now going to figure out, as we, like last week, we paid 60 billion shillings for the contractors to go back and do what they have to do. Because now we have stabilized the economy, we've gone to the market, we've raised the resources, and we know what to do. Part of what we are going to do is to make sure that that assignment on Nithi Bridge, which by the way is a concern to me as much as a concern to you, because as you say, real people are continuing to lose lives on that bridge. So it doesn't mean that we have not,
Shukrani Bwana Rais.
The plan and not execution.
it does not mean that we have no plan. It doesn't mean that we are not thinking about it. It doesn't mean that we have forgotten about it. I can tell you, if you speak to Kinoti of Kura, if you speak to Kungu of KeNHA, they will tell you the plan. Or you ask, if you speak to Mbugua, the PS for roads, he will tell you we have a way of doing that bridge.
Shukrani Bwana Rais.
The Miraa issue, the Miraa issue, please. The Miraa issue, kindly.
Naarifiwa kwamba tuna wakati mfupi sana ama muda wetu unaelekea kuyoyoma, lakini kuna swali ambalo hatungekuachilia kama haujaelezea Wakenya,
Nayoyoma. Kwa sababu gani?
kwa sababu Wakenya wanasubiri.
Okay.
Swali lenyewe linahusiana na utekaji nyara hapa nchini. Kumekuwa na visa vya aina hiyo. Umelizungumzia hilo jambo wakati uliopita, lakini bado kuna tetezi, kuna malalamishi. Swala la JB Muturi kuondolewa katika baraza la mawaziri lilitokana na malalamishi yake kwamba kijana yake aliwahi tekwa nyara. Tungependa tusikie msimamo wako na wa serikali, na pia ukimalizia Mheshimiwa.
Habari, saa ingine hata nashindwa kukumbuka waziri fulani ni wa wizara gani.
Kazi sasa hiyo, sasa utakuwa unaanguka mtihani usipojua waziri ni nani. That is your problem. Your problem is to find out who is the minister for whatever. So let me just tell you that kazi ndio mimi niko naye.
Unanichanganya. Naam.
Nitafanya vile naelewa inapaswa kufanyika. Let me give you an example. Unajua Koigi Wamwere, kuna wakati mmoja alienda kumwona Rais Kibaki. Kamwambia, Bwana Rais, kuna shida hapa, kuna shida hapa, hapa iko shida, hapa iko shida, hapa iko shida, ungefanya hivi, ungefanya hivi. Kibaki akanyamaza, akamsikiza. Alipomaliza akamwambia Koigi, hiyo maneno yote umesema, siku ukikuwa rais ufanye hivyo vile unataka. Wacha mimi nifanye vile najua. Sitaki kujibu hivyo.
Nilikuwa tuna
Lakini Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, ya mwisho juu ya.
wacha tuachane na hiyo. So Nithi, wacha tuende kwa Nithi Bridge. Huyu jamaa ameniuliza. Niliwaeleza wananchi wa Tharaka Nithi mahali my deputy anatoka kwamba hii Nithi Bridge tutaishughulikia. Right? Ukiuliza Kinoti wa KeRRA, ukiuliza Engineer Kungu wa KeNHA, kama I have given them the assignment to do it and to figure out how we are going to work on that bridge, they will tell you there is two solutions to that bridge. One will cost us 5 billion shillings, and they have designed how it's going to happen. The other one is going to cost us 50 billion shillings, and they have told us to make a choice between, are we going to do one that is going to cost us 5 billion? Are we going to do another one or the other one that's going to cost us 50 billion? As to us having a plan on how that is going to be done, we have a plan. Like everything else, because of the nature of the economy and because we have not been in a position to raise resources to do just like all the other roads that were not factored in because there wasn't enough resources. Now we do have resources. We are now going to figure out as we, like last week, we paid 60 billion shillings for the contractors to go back and do what they have to do. Because now we have stabilized the economy, we've gone to the market, we've raised the resources, and we know what to do. Part of what we are going to do is to make sure that that assignment on Nithi Bridge, which by the way is a concern to me as much as a concern to you, because as you say, real people are continuing to lose lives on that bridge. So it doesn't mean that we have not, it does not mean
Shukrani Bwana Rais.
Not execution.
that we have no plan. It doesn't mean that we are not thinking about it. It doesn't mean that we have forgotten about it. I can tell you, if you speak to Kinoti of Kura, if you speak to Kungu of KeNHA, they will tell you the plan. Or you ask, if you speak to Mbugua, the PS for roads, he will tell you we have a way of doing that bridge.
Shukrani Bwana Rais.
The Miraa issue, yes. Issue, please. The Miraa issue, kindly.
Naarifiwa kwamba tuna wakati mfupi sana ama muda wetu unaelekea kuyoyoma, lakini kuna swali ambalo hatungekuachilia kama haujaelezea Wakenya,
Nayoyoma. Kwa sababu gani?
kwa sababu Wakenya wanasubiri.
Okay.
Swali lenyewe linahusiana na utekaji nyara hapa nchini. Kumekuwa na visa vya aina hiyo. Umelizungumzia hilo jambo wakati uliopita, lakini bado kuna tetezi, kuna malalamishi. Swala la JB Muturi kuondolewa katika baraza la mawaziri lilitokana na malalamishi yake kwamba kijana yake aliwahi tekwa nyara. Tungependa tusikie msimamo wako na wa serikali, na pia ukimalizia Mheshimiwa.